Kumekuwa na kawaida ya kuona nyimbo zikitrend sana sana kupitia challenge ambazo zimekuwa zikizuka kwenye majukwaa tofauti ya kurusha maudhui kama vile TikTok pamoja na Instagram. Na kwa siku za hivi karibuni bwana, kibao chake DJ Kari ambacho kinafahamika kwa jina la Trigger kimekuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zimekuwa zikiongoza sana na kuchezwa sana kwenye challenge tofauti tofauti, na mastaa wengi wamekuwa wakizifanya challenge hizo hapo. Sasa kuchezwa challenge sio kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri na kitu kikubwa, lakini kwa Bongo bado kuna vitu ambavyo vinafanya challenge pia iweze kuwa boosted ama kubustika kwa lugha rahisi zaidi. Sasa mmoja kati ya watu ambao wameifanya challenge hii pia iweze kuongelewa sana kwa siku hii ya leo ni jana pale ambapo mwanadada Paula Kajala ambaye tunafahamu ndiye mpenzi wa sasa kwa mwanamuziki Rayvanny, na mara baada ya kuweza kuposti kipande hicho akiwa anacheza kupitia Insta story yake, story nyingi ziliongelewa lakini haikuongelewa sana mpaka leo hii Rayvanny, mama mtoto wake msanii Rayvanny, kuweza kuposti challenge hiyo hiyo ambayo Paula jana aliifanya kupitia Insta story yake, na watu wengi wameweza kulinganisha jinsi ambavyo Rayvanny ameweza kucheza lakini pia Paula alivyoweza kukifanya jana kupitia Insta story yake. Na wewe mtazamaji pia unaweza ukaangalia hapo na ukapima nani ambaye ameua kinoma noma. Wapo mashabiki wengi ambao wao wameweza kumtetea Paula kwa kusema kwamba huenda yeye ndiye akawa ametikisa zaidi, lakini tena kwa upande wa Kajala nao bado ana mashabiki wake wengi vile vile ambao wanamsifia na kusema kwamba ameua kinoma noma, na kupitia pages tofauti tofauti za wadaku Instagram nao wameweza kushindanisha, lakini bado kumeonekana kama kuna uwiano hivi kwa wote wawili. Sasa wewe ambaye unatazama video hii hapo, unaweza kutoa maoni yako na kutuambia ni yupi kati ya Rayvanny ama Paula ambaye ameua kinoma noma kwenye challenge hii hapo. Rayvanny huyu hapo kama unavyomuona, lakini pia Paula naye huyu hapo kama unavyomtazama hapo. Yapi maono yako, nani ameua kinoma noma? Hatujaweza kuweka audio ya clip hii hapo kwa sababu tu ya masuala ya copyright, lakini bila shaka unawaona vizuri na unaweza kutoa maoni yako kupitia tu jinsi ambavyo wameweza kucheza. Hii hapa ni Msasa Media. Kama tu hauja subscribe, ningeomba uweze kusubscribe ili tu pindi ambapo tuta upload video ama taarifa nyingine mpya kwenye channel yetu upate kujuza kwamba Msasa tayari tumekuwekea kitu je kukitazama. Lakini pia ningekukumbusha kwamba tupo kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunatumia jina lile lile la Msasa Online. Jina langu ni Nasli Tanzania, kama ambavyo utanipata kupitia Instagram. Mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.